Na kela na jina na madeni. Wanangu mnanidai.
Imeendelea kutajwa kwamba Konde Gang kuna mpasuko unaendelea na mambo sio mazuri kabisa, kwa sababu kila kitu kinaonekana vuruvuru, kuanzia pale ambapo baadhi ya watu wameanza kujitoa huko, wengine wakifukuzwa, tafulani tupo. Kama mnavyojua pia kuna kesi inaendelea Chidi na Kill walivyokwenda BASATA kuwa ripoti Konde Gang kwa kuvunja mkataba na kushindwa kuwapa fidia ya kuvunja mkataba. Lakini pia kwa muda kumekuwepo na story Anjella hayupo sawa na Harmonize, na imekuwa ikipelekea vitu vingi sana kusikika, uchawi ukihusishwa na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa jana alishare video akiwa anaimba hiyo ngoma ya Diamond Platnumz ya ambayo ameachia recently, lakini pia watu wakaanza kushangaa imekuwaje huyu anajulikana ni hasimu wa upande wa pili anaanza kusapoti kazi za Diamond Platnumz, na wengi wakaanza kuconfirm kwamba huenda yanayosemwa kwamba hawapo sawa ni ya kweli. Lakini pia meneja moja ya managers wa Harmonize Chopa ameweza kuandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story ambao umeshtua wengi na wakaendelea kuconnect dot na kuendelea kuamini kwamba kuna vitu havipo sawa Konde Gang. Aliandika ujumbe akisema hatushuki na hakuna anayeweza kutushusha kwenye huu mziki, ni Mungu na kifo pekee. Akaweka ile kuitagi Konde Gang. Sasa hiki kitu kimekuwa gumzo sana, watu wanakizungumzia, wengine wakihusisha maneno ya Chopa na kile ambacho Kill na Chidi wamekifanya kwenda BASATA kuishitaki Konde Gang kwa kuvunja mkataba na kushindwa kuwalipa fidia na vitu kama hizo. Lakini pia wengine wakidai haya yanakwenda kwa Mwijaku ambaye tayari tunajua toka amejitoa katika record label ya Konde Gang, kuna vitu vingi ambavyo amekuwa akivisema kuikandia Konde Gang. Jana tu ametoka kuandika ujumbe mzito sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa Insta story akaandika kwamba tayari mpaka hivi tunavyoongea Paula ni mgonjwa sana na anaumwa magonjwa ya ngono, na yote ni kwa sababu mama ameruhusu Harmonize awe anamtumia pia binti yake. Sasa ni jambo ambalo limeendelea kuleta utata, likiendelea kusababisha stori za hapa na pale kuendelea kushika hatamu kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia muda huo huo limeendelea kufanya vitu vingi sana visikike. Juzi nakumbuka pia Mwijaku, Baba Levo pamoja na H Baba walipata nafasi ya kwenda kuwa mabalozi wa moja ya kampuni, na wakiwa huko waliweza kufanya exclusive interview kila mmoja kwa namna yake, na kila mmoja akawa anafunguka vitu ambavyo vinaendelea Konde Gang. Sasa sikujua kwa nini wamepata deal alafu mostly wakawa wanaongelea issue za Konde Gang. Kwa upande wa Baba Levo, yeye alifunguka na kueleza kwamba Harmonize hana kila kitu, ndo maana anafukuza wasanii hovyo, na of course mambo ni magumu, hata yeye mwenyewe hajiwezi, si hali, na anatweta kinoma noma kuendelea kuiendesha Konde Gang. Ukiacha hivyo pia Mwijaku naye akayaropoka ya kutosha tu, huku pia H Baba akimaliza kwa kufunguka mengineyo mengi sana, kwa yeye pia unajua amekuwa Konde Gang kwa muda na anazifahamu siri nyingi za Konde Gang, ukiweka na ile chuki basi tafrani tupu. Ukiacha hivyo pia H Baba hajaishia kuzungumza tu kwenye interview, lakini pia aliweza kushare video kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa pia anaizungumzia issue ya Killy na Chidi kujitoa katika record label ya Konde Gang na kufunguka mengi sana akidai jamaa wanaendelea kusumbuliwa na wanateseka sana. Harmonize kavunja mkataba na amegoma kuwapa fidia. Mbaya zaidi amewanyang'anya magari ambayo alipatiwa kwa ajili ya kutumia, na sasa wanapata tabu sana ikiwa ni kwa sababu tu ya Konde Gang. Japokuwa tunafahamu kwa upande wa Harmonize, baada ya kuaga Killy na Cheed aliweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram akidai hawajawatuza chochote kile na nyimbo ambazo walikuwa bado hawajazirelease officially wamepewa ili wakazi release huko huko watakakokuwa, na ikawe mwanzo mzuri wa wao kufanya kazi sehemu zinginezo. Of course wapo pia ambao wameendelea kutupa lawama kwa Killy na Cheed kwamba wamefanya uzembe kwa sababu wao ndo walikoswa misimamo na kuanza kutangatanga. Kama wangelichagua kubaki kwa Alikiba, yote ambayo yanaendelea kwa hivi sasa kwa social media yasingewafika na huenda wangekuwa na amani vizuri tu, ila kwa sababu walichagua njia ambazo sizo, mpaka sasa wanaendelea kupitia magumu ya hapa na pale na vitu kama hizo. Japokuwa pia wapo ambao wametupa lawama kwenda kwa Kajala Frida, mama mzazi wa Paula na meneja wa kwake Harmonize, wakidai kwamba Kajala ndiye amekuwa na msukumo mkubwa ama amekuwa influence kubwa ya kumfanya Harmonize ameendelea kureact namna ambavyo ana react, kwa sababu toka tu Kajala amekuwa kwenye mahusiano na Harmonize, basi mambo yamekuwa vuruvuru sana pale Konde Gang, na kuna vitu vingi nyuma ya pazia vimeendelea kusikika vikisababisha stori za hapa na pale kuendelea kushika hatamu kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kutokana na kila kitu ambacho kinaendelea, nataka wewe ambaye umetenga muda wako kupita hapa hapo kwenye box la maoni uniambie unahisi kila ambacho kinazungumzwa na Chopa, lakini pia hii reaction ya bibie Anjella ni moja ya vitu ambavyo vinaashiria vinamaanisha kwamba pale Konde Gang kuna migogoro. Nataka uniambie maoni yako hapo chini kwenye box la maoni, na mimi nikupe tu uhakika nitapita hapo chini kusikia mtizamo wako kwenye hili. Kingine, natumia fursa hii ambayo wewe umechagua kunipatia mimi kukukumbusha, lakini pia kukusihi, tafadhali endelea kubaki na mimi hapa hapa. Subscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa kwa chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu fika ukifanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tusisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda sana na kuthamini sana, lakini tu ndo hivyo kwa hivi sasa. Mimi sidhani kama na jambo lingine ambalo ningetakiwa kushare na wewe zaidi ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.